Nimejitahidi mara nyingi nisitaje dhambi, lakini nimesikia machozi napotaka nisitaje. Na ukizungumza sana dhambi, watu hawataki kuzungumza dhambi, kwa sababu wamejaa dhambi, wamefurika dhambi, wamezingirwa na dhambi, wanakaa ndani ya dhambi, wamezoea dhambi, wameenea dhambi, wamekuwa chronic kwa dhambi, hawataki kuzungumze dhambi. Na hii ndio shida. Wanataka dhambi ibaki iwepo, iwe starehe, kwa sababu mwanzilishi wa dhambi hataki dhambi izungumzwe kuwa ni dhambi. Anataka dhambi izungumzwe kuwa ndio maisha, ndio staili ya maisha, ndio mtindo wa maisha. Unapoishambulia dhambi, unaharibu maisha ya watu, maana dhambi imegeuzwa kuwa ndio maisha ya watu. Unapoikosoa dhambi, unakosoa maisha ya watu. Kwa ni tatizo hapo. Kwa wasingependa uzungumze dhambi, kwa sababu ndio mtindo wa maisha sasa. Lakini vipi Mungu? Mungu anasema dhambi ni uovu, ni kinyaa, ni uchafu, ni aibu, ni fedheha. Kwa ndio tofauti hiyo sasa. Lakini shetani anasema ndio mtindo wa maisha dhambi. Kwa kuishi mtu kwenye dhambi ndio mtindo wa maisha, ndio ustaarabu wa maisha ya sasa. Wakati Mungu anasema ni uovu, ni machukizo, ni uchafu, ni takataka, ni uozo. Kwa nini tusihubiri dhambi? Itakuteketeza hata kama unaipenda. Dhambi imesababisha ndoa hazikae sawa, nyumba zinayumba, maisha si salama. Lazima tuhubiri dhambi, lazima dhambi iamriwe na kutolewa, ipigwe na kuhama. Kila mmoja ache dhambi. Watu wa dunia hii, haya maneno ya kwao hayafai, haya maneno. Wote ambao wenye mbinguni hayawafai. Haya ni maneno yanayokwenda mbinguni na wale wanaoingia ili waende mbinguni. Haya maneno ni yao. Tuko pamoja? Mungu anataka watu wa kwenda mbinguni, wanawake na wanaume walio safi, wamefua mavazi yao ya kiroho, wana amri ya kuingia mji mtakatifu.